Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa maudhui zetu, na leo insha Allah tutaenda kuangalia kipengele miongoni mwa vipengele muhimu sana, kipengele kinachogusa imani yenyewe ya Uislamu na itikadi, kipengele kinachohusiana na Allah mwenyewe, kipengele muhimu sana. Na kwa hivyo naomba muwe nami mwanzo mpaka mwisho insha Allah, kwa usikivu na umakini. Ndani ya siku mbili tatu hizi, ndugu yetu aliulizwa swali, nadhani alikuwa Kenya, akaulizwa swali kule kwamba kuna mtu anasema hii taksimu tauhid mlionayo nyinyi, vigawanyo vya tauhid, kuigawa tauhid ni sawa sawa na ule utatu ulioko kwenye Ukristo. Baada ya swali hilo, jibu alilojibu,
Kuna mtu kasema hapa, imetajwa shekhe, lakini huyo aliyosema haya maneno haya tusimpe cheo cha ushekhe, tumwache tuseme mtu tu. So, haya tuanze kuulizana sasa. Tunasema manaswara itikadi yao kwenye Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanaitakidi hiki ni kitu kimoja au ni vitu vitatu tofauti? Wakisema Mungu Baba wanamkusudia huyo muumba mbingu na ardhi. Mungu Mwana ni yule Nabii Isa. Roho Mtakatifu Jibril, malaika Gabriel wanaita hivyo, sio? Hiki ni kitu kimoja au ni vitu vitatu? Tukubaliane jamaa, hiki ni kitu kimoja au ni vitu vitatu? Vitu vitatu bila shaka. Mungu Baba mwingine huyo, Mwana ni mwingine, na huyo Roho Mtakatifu ni sawa. Haya, tuje kwa wanaosema tauhidi zimegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Kwanza kabla tujaenda, lazima tuelewane nini maana ya tauhidi. Tauhid maana yake ni kupwekesha. Hii ni Kiswahili. Kupwekesha maana yake nini? Ukisema kupika maana yake kuna mpishi na kinachopikwa, sawa? Ukisema kula maana yake kuna mlaji na kinacholiwa. Kwa ukisema kupwekesha bimaana kuna mpwekeshaji na anaye na hajafahamu mpaka hapo? Tumefahamiana vizuri? Ukisema kufua, yupo mfuaji na kinachofuliwa. Tunaanzia hapa. Ikiwa tumeelewana kwamba maana yake ni kupwekesha, bimaana yupo anayepwekeshwa na yupo anayepwekesha. Sasa maana ya tauhidi tatu, anayepwekeshwa ni mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala, ila hawa wapwekeshaji ambaye ni mimi na wewe. Sasa sisi viumbe twampwekesha Mungu mmoja katika mambo mangapi? Mambo matatu. Mungu ni yule yule.
Kiufupi alichojaribu kufanya ni kujitetea kwanza, kuonyesha kwamba itikadi ya utatu iliyoko katika Ukristo ni tofauti na itikadi walionao wao mawahabia, vigawanyo vya tauhid. Kisha baadaye akaendelea akawaonyesha watu namna tauhid inavyogawika, lakini hakuwadhihirishia na kuwabainishia hilo waziwazi, lakini aliwaonyesha kwa kunukuu aya mbalimbali. Kwa hiyo alitetea kwamba ni sahihi tu taksimu tauhid, na huyo aliyesema kwamba utatu huu ndio ule utatu wa Ukristo hayuko sawa. Sasa tumeona sisi ni bora kulifafanua hili suala na sio kulieleza kijuujuu kama alivyolieleza yeye, ambapo mtu wa kawaida akimsikiliza katika klipu ile hawezi kufahamu kiundani hasa mawahabi wanakusudia nini kwenye taksimu tauhid. Kwa hiyo tukaona tuchukue fursa hii biidhnillah tueleze hii itikadi hii ya vigawanyo vya tauhid imetoka wapi na ni itikadi ikoje, na je ni sahihi au si sahihi, na je inafanana na itikadi ya kwenye Ukristo kama alivyosema huyo bwana au haifanani. Sasa tuanze hivi. Nini maana ya tauhid?
Tauhid ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Ustadh Muhammad. Ni sahihi kumpwekesha Allah, ukawa una itikadi ya kuwa hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake, na yeye ndiye muumbaji, msimamizi, mwendeshaji wa kila kitu. Sifa zote za ukamilifu ni zake, anasikia, anaona. Ikiwa utapinga moja katika mambo haya, kwa mfano ukasema kuwa Allah sio wa kuabudiwa, kwa hiyo ukapinga wewe kwamba Allah, ukasema Allah asiabudiwe, kiabudiwe chengine badala ya Allah, wewe ni kafiri bila mjadala, manake wewe ni kafir. Au ukasema kuwa muumbaji sio Allah, yupo mwingine au hakuna, ukasema hivyo, ukakataa kwamba aliyeumba sio Allah, hivi vilivyopo havijaumbwa na Allah, wewe ni kafir. Au ukaja ukakataa zile sifa za Allah, ukapinga, ukasema mathalan Allah si mjuzi wa kila kitu, kuna baadhi ya mambo hayajui, wewe ni kafiri. Kwa hiyo asli kabla ya kuja mtume na baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asli ni kwamba mtu ima anakuwa Muislamu ima anakuwa kafir, basi hakuna la tatu. Ima anakuwa Muislamu ima anakuwa kafir. Hii ndiyo asli na hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo ikawa inajulikana baada ya kufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aqida sahihi, ikawa inajulikana kwamba ili mtu awe Muislam awe na kalima ya tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwanza aitakidi kwamba hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Hii ndo kalima ya tauhid. Akishaitakidi hii na kuifanyia kazi, basi huyo anakuwa ni Muislam kikamilifu. Na atakayepinga katika kalima hii, basi huyo ni kafir. Vipi tutamhesabu kapinga na ni kafir? Tutaona zaidi huko mbele kadri tuzungumzavyo biidhnillah. Sasa ikaendelea hivyo mpaka ilipokuja fikra ya kiwahabi, fikra isiyo na dalili, fikra isiyo na mashiko, fikra ya kugawanya hii tauhid, jambo ambalo halikufanywa na mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, halikufanywa na masahaba, halikufanywa na hao tabi'in pia hawakufanya jambo hilo, hata wale maimamu wanne wa madhhab ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wa maimamu wanne nakusudia Malik, Shafi'i, Ahmad na Abu Hanifa. Maimamu hawa wa hizi madhahibu nne za Ahlus Sunna wal Jamaa hawakulifanya jambo hili, lakini tujalie hawa ulama hawa wanne wao walijikita zaidi kwenye fiqhi, tujalie hilo. Hata wale ambao walijikita kwenye kuzungumzia aqida, kuzungumzia masala haya ya tauhid, kama vile Imamu Abu al-Hasan al-Ash'ari, Imamu Abu Ja'far al-Tahawi al-Hanafi, Imamu al-Juwayni al-Shafi'i, Imamu Abu Mansur Maturidi, Imamu Abu Bakr al-Baqillani al-Maliki, hawa wote, Imamu Baihaqi na wengineo, hawakuleta uzushi huu wa taksimu tauhid na hawakufundisha. Lakini fikra hii ya kuigawanya tauhid imeletwa na mawahabi. Na kabla ya kuelezea fikra hii ikoje, ni kwamba napenda niwaeleze lengo la kuletwa fikra hii. Lengo la kuletwa fikra hii ni kuwakufurisha masufi na kuwatia masufi katika ukafiri kwamba ni wenye kuabudia makaburi kwa sababu ya kule kukubali kwao istighatha, tawassul na tabaruk, mambo ambayo niliweka ahadi kwamba tutakuja kuyazungumza biidhnillah kwa uchambuzi mpana. Nini istighatha, nini tawassul, nini tabaruk, Na tutayazungumza hayo kwa adilla, Qur'ani na Sunna zilizothibiti sahihi, sunna iliyothibiti, sunna iliyo sahihi. Hatutozungumza porojo na kutungatunga, hapana. Kwa hiyo lengo ni kuwatia masufi katika kufuru na shirki, ndo lengo lake. Sasa njooni tuone hii fikra ya taksimu tauhid, vigawanyo vya tauhid, na tutaona kama tulivyosema, je, yule aliyesema kwamba fikra hii ni sawa sawa na fikra ya Wakristo kakosea, kapatia? Fahamu kwamba mawahabi wanaitakidi katika hii tauhid kwamba imegawika katika mafungu matatu au sehemu tatu. Kuna tauhidur rububiyya, kuna tauhidul uluhiyya na tauhidul asma wa sifat. Ni zipi hizi? Tauhidur rububiyya, ukiwasikia wanasema hivyo, maana yake ni kule kumpwekesha Allah, maanake uamini na uitakidi na umpwekeshe Allah katika uumbaji, usimamiaji, uendeshaji wa kila kitu. Yani uamini kwamba Allah pekee ndiye anayeruzuku, ndiye aliyeumba kila kitu, ndiye msimamiaji na muendeshaji wa kila kitu, ndio rububia. Uamini ule ulezi wa Allah. Na tauhid hii ya uluhiyya, tauhidul uluhiyya, manake umpwekeshe Allah katika kumwabudia, hii katika kumwabudia kwamba umwabudie yeye peke yake. Na tauhidul asma wa sifat ni umwamini Allah na umpwekeshe katika zile sifa zake, kwa maana zile sifa zake uzikubali vile ambavyo zilivyo. Allah anajua kila kitu, iko hivyo. Allah ni anaona kila kitu, uamini. Hayo ndio mafungu, na tutakuja kuona hata hii asma wa sifat malengo yake ni kutaka tu kumpa Allah sifa za ovyo ovyo basi, na hiyo ndio itikadi ya mawahabi kama tutakavyokuja kuionyesha inshallah, na kukataa ta'wil basi, hakuna jingine. Sasa wanasema kwamba hii tauhidur rububiyya makafiri wanayo, kwa maana makafiri wanaamini kwamba Allah ndo aloumba kila kitu, lakini wao wanakosa hii tauhidul uluhiyya, kwa maana wao hawampwekeshi katika ibada, lakini wanayo tauhidul rububiyya, kwa maana makafiri wanampwekesha Allah katika uumbaji. Wanaamini kwamba Allah pekee ndiye aliyeumba, Allah pekee ndiye anayetoa riziki, ndiye anayeendesha mambo yote. Wanaamini hivyo na wanampwekesha Allah katika hivyo. Makafiri hao ni mawahabi, sio mimi. Hiyo ndio itikadi ya mawahabi kwamba makafiri wanayo tauhidur rububiyya, lakini hawana uluhia, kwa maana hawampwekeshi Allah katika ibada. Na huku kwenye asma wa sifat wanapinga baadhi ya sifa zake na majina. Mtihani. Twendeni kidogo kidogo tutaelewana insha Allah. Sasa hii ni itikadi mbaya sana. Hakuna kitu, yani hakuna bid'a mbaya kama kuzusha katika tauhidi, katika masala ambayo yanamhusu Allah. Hiyo ndio itikadi, yani ndio bid'a mbaya kuliko zote. Kwa hiyo kwenye masala ya fiqhi, kwenye masala ya sira, kwenye masala mengine hakuna kuzusha kuliko kubaya kama kwenye kuzusha kwenye mambo ya aqida. Kuna maneno huwa wanayasema kama ni hoja ambayo sio hoja, ni uongo mtupu, si hoja, hazina mashiko, butu. Wao hutumia kama hoja hayo maneno ya kwamba eti tauhidi imegawika na kafiri ana tauhidi na yeye ana pande lake mwenyewe. Tatizo la kafiri hajamaliza vigawanyo viwili tu, uluhia na asma wa sifat. Na wakati mwingine utakuta kwenye asma wa sifati baadhi ya sifa anakubali. Kwa hiyo ana pande lake kafiri. Kafiri huyo ambaye ni mshirikina anamwabudia asiyekuwa Allah. Kwa mawahabi ana tauhidi huyo, nusu anayo thuluthi ya tauhidi.
Sasa ukiangalia hoja zao wanazoziona kwamba ni hoja, ukirejea hata katika vitabu vya hawa waasisi wa itikadi hii akina Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, ukiangalia katika vitabu vya Ibn Taymiyyah kama vile Majmuu al-Fatawa, Talbisul Jahmiya, au ukiangalia vitabu vya Ibn al-Qayyim kama vile Madarijus Salikin na vinginevyo vitabu vyao, utakuta hoja kubwa wanazozitumia katika uzushi wao huu, na huu ni uzushi mbaya, naendelea tena kusema ni uzushi mbaya sana kuzusha katika masala yanayomhusu Allah, ni uzushi mbaya. Hoja wanazozitumia sasa hapa nisikilize vizuri. Hoja ya kwanza wanasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatufundisha, anasema ala lillahi dinul khalis walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Hiyo aya wanaitumia ni hoja ya kugawia tauhid. Allah anasemaje? Anasema ieleweke kwamba dini safi ni ya Allah. Allah ndiye mwenye dini safi, na wale ambao wamefanya kinyume cha Allah wakatengeneza wasimamizi wao wengine wa mambo, wakawatengeneza vipenzi wao na wakuwasimamia mambo yao na wakuwaendeshea mambo yao, makafiri hao, wao huwa wanasema, wao ndio shakataa kumwabudia Allah, wao huwa wanasema ma na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuabudii hii miungu yetu masanamu, sijui mibuyu, sijui hatuabudii isipokuwa lengo letu ni kujikurubisha kwa Allah. Lengo letu liuqarribuna ila Allahi zulfa, ili wapate hawa miungu wetu masanamu kutukurubisha kwa Allah. Hiyo ndo hoja wanasema. Kwa hiyo, kwa hoja hii, kwa aya hii inaonekana kwamba makafiri wanamshirikisha Mungu hapa tu kwenye kuabudia, lakini wanaamini kwamba Allah ndo muumbaji kila kitu, wanakosea hapa tu. Kwa hiyo tauhidul uluhiyya wao hawana. Angalia watu wenye fikra mbovu hawa na ufahamu mbovu. Sasa iangalie hii aya. Aya hii kwanza, aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameileta kuwa suta, si kututhibitishia itikadi hiyo. Kwanza hiyo itikadi yenyewe mbovu, maanake hata wangelikuwa wanafanya hivyo bado wangelikuwa ni makafiri, hawana tauhidi. Wangelikuwa mathalan wanaabudia masanamu ili wapate ukaribu kwa Allah, uabudie sanamu halafu vile alivyofundisha Allah abudiwe, wewe ukaacha, ukawa hutaki kumwabudia Allah, unaabudia sanamu kisha useme unataka kwenda kwa Allah. Nani kafundisha hicho? Kwa hiyo hiki pia kingelikuwa si sahihi. Lakini Allah hapa kwanza anawasuta kwamba hicho wanachokisema si kweli, kwamba wanaabudia masanamu ili wajikurubishe kwa Allah. Lakini angalia kwenye aya, Allah anasema ma na'buduhum, wanasema kwamba ma na'buduhum, hatuabudii hayo masanamu yetu illa liukaribuna, isipokuwa hao miungu tunaoabudia wapate kutukurubisha ila Allahi zulfa, kutupa ukaribu kwa Allah. Sasa hii kusema ma na'buduhum, manake wanathibitisha kwamba sisi tunaabudu, hatumwabudu Allah. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba hawa ni washirikina, wamemkataa Allah. Sasa kusema jamani, watu wameshasema wazi kwamba sisi hatuabudu, kwamba tunaabudu hawa, hatumwabudu Allah, si ndo mshirikina kafiri? Vipi hapo hapo huyo awe tena mwenye tauhidi? Au vipi awe muwahid awe ni mushrik huyo huyo mmoja? Wakati unaposema mtu anampwekesha Allah ni muwahid mwenye tauhid, manake anaamini Allah ni peke yake katika kila jambo. Yeye ni Mungu peke yake anayepasa kuabudiwa, ndo kila kitu, muendeshaji wa mambo yote, muumbaji kila kitu.
Sasa mtu kakubali eti kwa hiyo fikra yao wanayosema kwamba tujalie fikra hiyo hiyo, kakubali kwamba Allah ndo kaumba, lakini huku hamwabudi, kamtafuta na Mungu mwingine, na huyo Mungu mwingine ndo anayemwabudia. Sasa huyu ndo ana miungu wengi basi, au ana Mungu wake mwingine asiyekuwa Allah. Allah kishamwacha na Mungu wake kajipangia, huyu kishamshirikisha Allah tayari. Sasa vipi utasema tena ana tauhidi? Utasema kule kampwekesha, kule kampwekesha vipi na ana miungu kibao huyu, ana miungu yake. Tena useme kampwekesha vipi? Lakini kubwa zaidi sisi tunawarudi kwenye maneno haya haya wanayoyasema. Angalia mbeleni Allah anasema vipi? Baada ya kusema Allah inna Allaha yahkum bainahum fima hum fihi yakhtalifun, Allah anatuwekea wazi, anasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Angalia aya inavyomalizia. Allah anasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, hakika Allah hamuongozi muongo kafiri. Kafiri yoyote na mtu muongo yoyote hamuongozi. Kwa hiyo Allah anatuthibitishia wazi kwamba huyu ni kafiri, ni muongo. Wewe unaenda kusema eti ana tauhid. Ajabu sana. Ndio maana tunaposema kwamba utatu huu ndio ule utatu wa Ukristo, tunakusudia vipi? Wakristo wanachoamini ni kwamba Mungu mmoja, lakini uamini Mungu katika Baba ambaye ndio Mungu na Mungu Baba, uamini Mungu Mwana ambaye ndio neno lake, uamini Roho Mtakatifu. Yaani wanaamini Mungu mmoja, lakini katika utendaji kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Lakini ndio huyo huyo mmoja, Mungu Baba ndio Mungu mkuu. Lakini katika utendaji tu ndo kuna kajifanya Mungu Mwana katika utendaji wake, pia kajiweka Roho Mtakatifu katika utendaji wake. Ndio itikadi ya Kikristo. Na nyinyi mnatupeleka kule kule, kwa sababu unaposema kwamba kafiri ana kipande chake cha tauhid, kafiri eti ana tauhid, ni muwahid, kwa maana yeye ana tauhidu rububia, kabakisha mapande mawili huku, kwa maana wewe ndo ushamgawa Allah. Unaposema kwamba eti kafiri anampokesha Allah katika kipengele fulani, lakini hajampokesha Allah katika kipengele hiki na hiki, kwa maana mtu kuna, kwa maana yule Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kapangika, manake tunasema hivyo, bali mumempanga mapande matatu. Kwa hiyo huyu kafiri tunamhesabia ana kipande chake cha tauhidi, ana thuluthi yake kakaa nayo. Kwa hiyo anamwamini Mungu katika kipande fulani, na tunamhesabu sasa kwamba huyu ni muwahid mwenye tauhidi. Halafu sisi tuna vipande vyetu vitatu kamili, yeye bado vipande vyake viwili, kwa hiyo ana pande lake. Jamani, hamuoni kama ni kumgawa Allah? Ambayo hiyo si sahihi. Tunachokisema sisi kwamba wakati kafiri kapinga Allah hapasi kuabudiwa, ndo maana yake mshirikina. Kwanza niulize, anawezaje mtu kwenda kuabudia chengine huku akiitakidi kwamba Allah ndo aloumba kila kitu? Anawezaje? Maanake akiwa na itikadi hiyo na akiwa anampokesha Allah kwamba Allah ndo kaumba kila kitu na ndo msimamizi wa kila kitu, maanake atakuwa kaumba hata hicho anachokiabudia yeye. Sasa ukimwona anaabudia chengine, maanake anaamini nini huyo? Anaamini kwamba kuna chengine kikubwa zaidi kuliko Allah. Sasa vipi atakuwa mshirikina hapo hapo awe na tauhidi hapo hapo? Kwa hiyo tunaposema mna utatu huu ndo ule ule, maanake ni kwamba nyinyi mnaruhusu mtu eti ana tauhid lakini kafiri, lakini ana tauhidi, ana kipande cha tauhidi. Hakuna hivyo. Ukipinga jambo moja tunachokisema sisi ndo umeshakufuru, wewe ni kafiri. Ukisema tu Allah sio anoruzuku, sio anayetoa riziki, wewe ni kafiri. Hatukwambii kwamba kwa kuwa unaabudia Allah unaingia msikitini, wewe una kipande chako hichi cha uluhia, unamwabudu Allah kwenye kipande hichi. Si ndo yale yale mnatuambia kuamini Mungu katika urububia, Mungu katika uluhia, Mungu katika wasma wa sifati, si ndo yale yale Mungu Baba, Mungu Mwana katika utendaji haya? Sisi ukiwa unamwabudia Allah peke yake, lakini unasema Allah sio aloumba, sio anayeruzuku, wewe ni kafir. Wewe ni kafir basi. Na utuambie ni nani aliyeumba, nani aliyeruzuku, anayeruzuku.
Hakuna kwamba hatukwambii kwamba una pande lako la tauhid. Allah hana mapande, hapwekeshwi kwa mapande. Ima unampwekesha, ima ukikufuru moja tu wewe ni kafir. Huyu muwahid, huyu tena mwenye tauhid. Vipi mtu anakuwa huyo huyo mshirikina na huyo huyo ni mwenye tauhid? Kwa hiyo hizi aya wanazozisoma kama ni hoja ni aya zinazowarudi wao. Sasa basi, swali jingine, ukimuuliza anayeabudia sanamu, Allah na huyu anayeabudia sanamu yupi mkubwa? Kila mwenye kuabudia sanamu atakwambia lile sanamu ndilo kubwa. Anayemwabudia mwingine asiyekuwa Allah, kile anachokiabudia yeye ndio itikadi yake kwamba ni kikubwa kuliko Allah. Na hilo anatuthibitishia Allah. Allah anasemaje? Anasema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, msiwatukane washirikina wanaomwabudia asiyekuwa Allah, nao wakaja wakamtukana Allah. Unaona? Kwa maana mkiwatukania miungu wao wanakuwa wakali mno, nao watamtukana nani? Watamtukana Allah. Kwa hiyo manake wanaithamini zaidi miungu yao kuliko nani? Kuliko Allah. Sasa ajabu, Wahabi anasema kwamba hawa hawaabudii masanamu kwa dhati yake, wanaabudia masanamu kujikurubisha kwa Mungu. Hapana, Mungu keshapinga, keshasema hawa ni waongo, makafiri. Wanayaabudia masanamu kwa dhati hasa, na tutaona hilo katika Qur'an insha Allah. Hoja ya pili, wanasoma aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wasakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah fa anna yufakun. Ikiwa utawauliza makafiri, nani kaumba mbingu na ardhi na analifanya jua na mwezi viwe ni vyenye kutii, watasema Allah. Allah ndo kaumba vyote na vyote hivi anavidhalilisha, anavitiisha kwake. Wanasema hivyo. Kwa hiyo hii wanasema mawahabi ni hoja kwamba wanakubali kwamba Allah ndiye aliyeumba, kwa hiyo wana tauhidi rububia. Lakini tatizo lao kwenye kuabudu tu, wanamwabudia asiyekuwa Allah, lakini wanakubali. Hebu angalia hii aya ilivyomalizia, fa anna yufakun. Allah anasema fa anna yufakun, basi wapi wanageuzwa? Mbona wanaleta mambo mengine tena ya uzushi? Kama wanasema hivi, kwa nini hawatekelezi hili na kwa kumwabudia yeye? Ina maana hawa makafiri waongo, hicho wanachokisema hawakiamini. Ikiwa wewe unaamini kwamba Allah ndo aloumba, huwezi kuabudia kingine. Ndo aloumba kila kitu. Hicho kingine utakachokiabudia si kitakuwa kimeumbwa. Utasema tu hiki kiumbe kama mimi, sote tuelekee kwa mmoja. Ikiwa unaamini kwamba Allah ndo anapasa kuabudiwa peke yake, huwezi tena kuamini kwamba kuna aliyeumba mwingine. Ukiamini hivyo utakuwa ni mtu ajabu, wewe kafiri. Maanake ndo bado huna tauhid. Sasa hizi aya wanazozitumia si hoja. Angalia sasa, tunakuonyesheni mawahabi kwamba makafiri wanamkufuru Allah katika kila kitu, si katika rububia, si katika nini, wanamkufuru katika kila kitu. Tunakuonyesheni katika Qur'an. Allah katika sura Zukhruf aya 58, kaangalie makafiri wanasema waqalu aalihatuna khairun amhu, hivi miungu yetu ni bora au yeye huyu nabii aliyekuja kutuletea habari? Makafiri hao wanasema, kwa maana hichi anachotwambia yeye si bora, bora miungu yetu. Maana yake nini? Wamemkufuru Allah kwenye kila kitu, kwenye kila kitu. Miungu yao wanasema ndo bora kwenye kila kitu kuliko hicho anachoelezwa, kuliko Allah. Halafu ukasema hawa na tauhid rububia. Katika sura Sad ukiangalia aya 5, makafiri wanasema ajaala al-alihata ilahan wahida, Inna hadha la shay'un ujab. Makafiri hao wanasema hivi, huyu anataka kufanya miungu wote hao hawana maana, aseme Mungu yuko mmoja, huyu ana nini huyu? Makafiri wanampinga mtume wao, ana nini huyu? Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la kushangaza sana. Kwa maana gani? Kwa maana hawamtambui Allah, wanasema hakuna kitu kama hicho cha kwamba Allah ni mmoja, hakuna. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, anafanya Mungu miungu wote kuwa ni Mungu mmoja, Mungu mmoja? Hapana, miungu iko tofauti tofauti, haya masanamu. Kwa hiyo makafiri wanabainisha wazi kwamba hawana tauhid, hawaamini kitu cha kwa jambo la kwamba Mungu ni mmoja, Allah ni peke yake, hawaamini. Wao wana miungu yao tele. Halafu unaenda kuinua domo yetu unatuambia kafiri ana tauhid rububia. Ni bid'a. Taksimu tauhidi ni kufru, tunasema hivyo hivyo, ni bid'a mbaya. Na hawa waliozusha bid'a ndo wale watu wetu. Akina bid'a hazifai, masufi watu wa bid'a, ni bid'a mbaya, jambo ambalo halijafundishwa. Hili halijafundishwa jamani, tunasema na mtume wala masahaba, halijafanywa na halijafundishwa, limekuja kuzushwa na Sheikh Ibn Taymiyyah na wenzake. Sasa leo anakuja anatuambia makafiri wana tauhid rububia, na hawaabudii masanamu kwa dhati yake. La, wanaabudia masanamu na miungu yao kwa dhati, si kwamba ni kitu cha kujikurubisha kwa Allah. Na kile kitendo cha kafiri kwenda akapeleka shida zake, maombi yake, akaamini kwamba huyu ndo atomtatulia, ni maana yake ndo anaamini urububia. Kwani akienda mtu anaenda kwenye sanamu, nimekuja kuomba mtoto na shida ya kupata mtoto, manake anaamini kwamba Allah ndo nani, hilo sanamu ndo linaloleta riziki, naomba riziki zangu zikunjuliwe, nimepata shida, matatizo, ndo anaamini kwamba hilo sanamu ndo linamuendesha mambo yake, si ndo urububia? Halo, fikra gani hizi? Wewe unapeleka mahitaji yako kwa sanamu, kwa asiye kuwa Allah, manake ndo unaamini kwamba yeye ndo anosimamia yale mambo, ndo huo rububia. Halafu jambo jingine la kushangaza, hawa mabwana wamekuja na maneno ya kizushi, wanasema eti mitume hao walokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao mitume wamekuja na tauhid rububia, wamekuja na tauhidul uluhiyya, hawakuja na tauhid rububia. Angalia ajabu hiyo, eti mitume wamekuja kutangaza aabudiwe Mola mmoja, lakini hawakuja na tauhid rububia. Huu ni uongo wa wazi. Hebu rejea katika Qur'an. Nabiullah Ibrahim anasemaje? Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mlezi ni yule ambaye anahuisha na anafisha. Alipokuwa anajadiliana na ile kafiri, anasema Rabbi ni rububia. Kampa sifa Allah, sifa ya usimamizi wa kila kitu, uumbaji. Hakusema ilahi. Nabiullah Yusuf alisemaje gerezani? Alisema aarbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Anawaambia wale makafiri aarbabu, hakusema aaliha, kasema aarbabun. Aarbabun yani wingi wa rabb. Rabbu ni mmoja, Mola mlezi, kwa maana aliyeumba, anayesimamia, anaendesha kila kitu. Aarbabu, hivi hawa miungu walezi wa ovyo wa feki mnaoabudia, mutafarriqun, tofauti tofauti. Kuna mungu wa mvua, mna mungu wa sijui riziki, mna mungu wa nini. Hawa wakawe bora ndio bora, au Allah alwahidul qahhar, mmoja mwenye nguvu? Yusuf anatumia neno arbab kuonyesha kwamba yani maana yake anabatilisha Kuonyesha kwamba hawa miungu wenu, yani manake Rabbu na ilah ni kitu kimoja. Rabbu na ilah ni ndio huyo huyo, kwa maana Rabbu ni sifa yake tu. Na ndio maana hapa Nabiullah Yusuf anawaambia wale, hivi hawa mnaowaona kwamba ni miungu yenu, ndo walezi wenu, miungu walezi wenu wakawe bora kuliko Allah. Kwa neno maana yake nini? Maana yake anakusudia kwamba wanaoabudia wanawaitakidi kwamba ndio arbab. Yule kafiri yule anayemwabudia ndiye anaitakidi kwamba ndio Rabbu, ndio ilah, ndiye anaendesha kila kitu, na ndio maana anamuomba. Nabiullah Isa aliwaambia vipi watu wake? Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratul mustaqim, na hakika Allah Mola mlezi wangu na Mola mlezi wenu, muabuduni. Hakika Allah ndiye Mola mlezi wangu na ndiye Mola mlezi wenu. Kasema Rabbi, katumia neno hilo. Tena utasema hawa mitume hawakuja na tauhidu rububia, wapi na wapi? Sasa na Ustadh Muhammad nimemsikia kuna maneno anayasema ya ajabu sana, na kuna kitabu maneno haya niliyakuta, kitabu cha Kiwahabi kimoja kidogo kidogo hivi kinaitwa Khudha Aqidatuk, vitabu ambavyo wenyewe mawahabi wanafundisha kwenye madrasa zao, Khudha Aqidatuk. Hicho kitabu ndani yake mle katika dalili za kugawa tauhidi eti anasema dalili moja ni alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana ile Rabbi ndo Mungu anaonyesha rububia pale. Maana hawa watu ajabu sana, sio ndio wanatoa dalili vipi? Hamna dalili. Sasa na Muhammad Bacho eti na yeye kainukua alhamdulillah hapo. Jamani, alhamdulillah ni mubtada wa khabar. Rabbil alamin ni nini? Sifatullah. Kwa maana Rabbu ni naatu na Allah ndio man'ut, ni sifa yake tu ile Allah. Kwa maana ndio huyo huyo mmoja. Hii alhamdulillah rabbil alamin ni hoja dhidi yao, inaonyesha wazi kwamba tauhidi haijagawika, Allah hajagawika jamani. Rabbu ndo huyo huyo, ilah ndio huyo huyo. Na ndio maana hata utakapofika kaburini wale malaika watakuuliza vipi kule kaburini? Man rabbuk? Hawatakuuliza tena wa man ilahuk, kwa sababu Rabbu ndo ilah, ni sifa yake ndo yule yule. Sasa leo ukasema huyu mtu, kuna mtu anatakosa tauhidi rububia lakini anayo tauhidi rububia lakini kakosa uluhia, kafiri, watu ambao Allah kishawaita makafiri. Halafu ukasema wana tauhidi, unamgawa Allah mapande, kwamba kuna mtu amechukua kipande chake cha tauhid na anahesabiwa kwamba ni muwahid kwa sababu amempokesha Allah katika jambo fulani, halafu huyo huyo ana Mungu mwingine anamwabudia, halafu tena bado ukasema ni mwenye tauhidi, anampokesha Allah. Anampokesha Allah kwa lipi sasa? Na ndo ana Mungu mwingine. Ajabu sana. Sasa angalia kwenye Qur'an, mfano Firaun kapinga hata huo urububia, kaupinga wazi wazi. Mimi nasema makafiri wana tauhid rububia. Firauni anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo huyo Mola wenu mlezi ninayeumba naendesha vitu vyote ndo mie, tena mkuu ndo mie. Firauni kapinga rububia, alafu unasema kafiri na rububia. Kapinga huo rabbi, kapinga hiyo sifa ya rabbi, kamuondoshea nayo Allah, kajipa yeye Firauni. Kama ingelikuwa makafiri wana tauhid rububia, Allah asingeliwaambia katika Qur'ani, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Allah asingewaambia hivyo. Kwani hamwangalii ngamia vipi kaumbwa, mbingu, ardhi vipi zimetandazwa, mbingu vipi imeinuliwa? Muangalie ufundi wa Allah, majabali kayaweka vipi, muangalie mujue kwamba hivi vitu muumbaji wa vina muumbaji na muumbaji wake ni Allah. Hebu angalieni vitu vikawe vipo tu hivi hivi havina muumbaji. Kwa maana Allah anawaambia hivi ili wazingatie.
Kwa sababu wanapinga hakuna muumbaji, wanapinga kabisa. Na ndo utaona hata yule katika kadhia ya yule Al-As ibn Wa'il ambaye alisema inawezekanaje bwana mfupa kama huu ushachakaa na hivi, Muhammad muongo huyu, ukageuka ukanini huu ukaweze kufufuliwa, kafiri huyu. Allah akasemaje? Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Anatupigia sisi mfano wakati yeye mwenyewe anajisahau umbile lake, anasema itakuwaje bwana mfupa huu uje urudi tena katika hali yake wakati umeshachakaa. Jamani, huyu kafiri anaamini kwamba Allah ndo muumbaji? Anaamini rububia huyu? Haamini. Kwa hawa watu kuweka hii taksimu tauhid manake ni kutaka kuwaingiza masufi katika ushirikina kwenye masala hayo ya istighatha, tawassul na tabarruk ambayo tutakuja kuyazungumza mbeleni inshallah. Kusema tu kwamba hawa masufi nao wanafanya shirki kama walivyokuwa wanafanya makafiri hivi na hivi, wanataka kuleta udanganyifu, babaishaji. Mtu anasema sasa mfupa utaizaa, hakuna kitu kama hicho, alafu wewe unaenda kusema na tauhidi alo mtihani wallah. Kwa kiufupi, tauhid ni moja kama Allah alivyosema kwamba fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Bas Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Nimeamrishwa kupambana na watu mpaka washuhudie kwamba Allah ni mmoja na mimi ndo mtume wake. Allah ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na mimi ni mtume wake. Hiyo ndo tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukikufuru jambo moja tu katika hayo, ukakufuru kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa yake tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hasikii maneno yetu, wewe ni kafir. Hatusemi tena wewe una tauhidi fulani hivi, lakini unaamini kwamba anaona, basi una kipande chako kidogo cha tauhidi, unaamini kwamba ndio anaabudiwa, naamini, basi wewe unayo tauhidi yako katika uluhia hiyo. Lakini kaumba, hajaumba, basi wewe una uluhia huko kwenye rububia huko, wewe una uluhia. Jamani, ndo mafundisho gani hayo? Vipi mtu atakuwa tena na tauhidi kafiri? Ukipinga jambo moja we kafir, imma mtu ni kafiri ima Muislamu. Basi kuanza tena kumgawa Allah mapande mapande, ukampa mtu pande lake ukasema basi malizia na haya huku, wewe una tauhidi hii hapa. Maana ugomvi wetu sisi, kwa nini useme ana tauhidi mtu kafiri? Huku ndo kumgawa Allah kwenyewe. Maana angalau mngeishia kusema kwamba basi ziko tauhidi tatu. Kwa hiyo akipinga mtu yoyote akipinga moja katika tauhidi hizi anakuwa ni kafir, hawi tena mwenye tauhidi. Ingelisema hivyo kidogo ingelikuwa afadhali na uzushi wenu. Lakini kusema kwamba tena akiwa kaamini moja kati ya hizi anakuwa ni muwahid, mtu ambaye hamwabudi Allah, hayupo nasi kwenye misikiti. Kwa hiyo mtu ima awe anajua, kwa sababu kuna watu wanajua. Kuna mtu anajua sasa kwamba Allah ndiye ndo anayestahiki kuabudiwa kwa haki, Allah ndo aloumba kila kitu. Kuna mtu anajua sasa katika dunia hii, lakini anapotosha kwa ajili ya maslahi yake ya kidunia, na anajua kwamba Uislamu ndo dini ya haki, anajua Qur'an ndo kitabu cha haki, lakini anapotosha kwa ajili ya maslahi. Sasa huyu hatuwezi tukasema kwamba huyu ni kafiri wakati bado hajakubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo awe mtu anajua awe hajui, muda ambao kapinga ni kafiri, muda ambao hajakiri na akatekeleza kivitendo ni kafiri. Au aje mtu aseme mimi nakubali Mungu ndo kaumba kila kitu, lakini haya mengine, huyu ni kafiri. Nakupeni mfano ndugu zangu, sisi tunaye mtu mmoja, yani mimi hivi ninavyozungumza, ambaye tunamlingania lingania kidogo kidogo, ni mtu wa Tanzania bara, kaja hapa Zanzibar kufanya pirika zake. Yeye tukikaa naye tukizungumza naye, kiufupi anaonekana hata huko alikotoka kwenye makabila yao hawana dini. Kiufupi anasema yeye anaamini Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja tu.
Na ndiye aliyeumba vitu vyote, lakini anasema hamuamini Mtume Muhammad wala hamuamini huyo Yesu Jesus, sijui hamuamini yoyote. Kwa sababu hawa binadamu hautaamini vipi kama kweli wao wametumwa na Mungu? Anasema hivyo. Kwa hiyo anamwamini Mungu tu, hawa masala ya mitume nini hamna, hataki. Lakini anaamini Mungu ndiye yupo na ndiye aliyeumba. Huyu kafiri. Ukaseme huyu ana tauhidi eti kwa sababu anaamini Mungu ndo aliumba dunia, aliamini. Ukaseme huyu ana tauhidi huyu? Na wakati kishawapinga mitume. Ukasema eti ana tauhidi rububia. Akili gani? Kwa Muhammad tunakuambia na mawahabi wenzako kwamba tauhid haijagawika. Tauhid ni moja tu, ni kalima moja, ndicho alichofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuigawa tauhidi ni bid'a tena mbaya, na hakuna dalili yoyote ya maana mnayoileta. Na ndo tunasema ndo ule ule utatu ulioko kwenye Ukristo. Haya masala ya kusema tuabudu Mungu katika, tuitakidi Mungu katika urububia, tuitakidi Mungu katika uluhia. Kwa hiyo mtu anaweza akapewa kipande kimoja hapo akaondoka nacho akabakisha viwili. Uongo. Haya ni mambo yale yale makafiri. Mungu Baba katika utendaji uamini pia katika neno lake, yani ndo Mungu Mwana, uamini Roho Mtakatifu, yani yaliyoko ndani yetu ndo yale yale. Sisi tunasema usahihi ni kwamba ukipinga iwe katika sifa za Allah, ukipinga kwamba Allah katika kuabudiwa, ukipinga katika yale yanostahiki kupewa Allah katika urabbi wake, iwe kuumba iwe kuruzuku, wewe ni kafir, bas una tauhidi. Tauhidi haijagawika. Na msijisahaulishe, ulifanyika mjadala mawahabi sasa wanachekesha, kule Eldoret Kenya ulifanyika mjadala, wakashindwa hawa mabwana kabisa, na walikuwepo mashehe wa kuaminika wa Kiwahabi. Alikuwepo marhum Sheikh Ahmad Msallam, Mwenyezi Mungu amghufiri amweke mahala pema, rahimahullah, kule Kenya, ni msomi yule. Walikuwepo hawa kina Sheikh Hassan Ahmed na wengineo, wakashindwa kutoa dalili. Na dalili lazima iwe ni qat'iyyu thubut, qat'iyyu dalala, imethibiti moja kwa moja kwenye masala ya tauhid. Haitakiwi dalili kama hiyo usome aya upotoshe hiyo rububia, hiyo uluhia, hiyo hapana. Yani wao ndo kazi yao, wanasoma aya halafu wanasema unaona hapo rububia, hapo uluhia. Amna vitu kama hivyo, amna. Kwenye masala ya tauhid inatakiwa dalili ambayo imethibiti moja kwa moja na yenye kuonyeshea, kutoa ishara ya moja kwa moja juu ya jambo, isiwe na tafsiri mbili mbili. Ndio maana ya qat'iyyu dalala, isiwe na tafsiri mbili mbili. Na qat'iyyu thubut kwa maana iwe ni imma aya, iwe ni hadithi mutawatir. Na katika masala ya tauhid hayataki kuchezea. Sasa walishindwa kujitetea, kwa wanazunguka huku na huku, wanapiga pasi. Jambo la ajabu, baadaye ukaja ukafanyika mjadala wa maulidi hitima, wale wale wakaja wakasema maulidi bidaa. Huku washasema wa huku wao washaleta bidaa, wameshashindwa kuitetea, alafu wao wanakuja kusema maulidi bidaa. Ajabu sana. Kwa ndugu zangu, kiufupi hii mada ni pana, lakini tumejaribu kufupisha fupisha. Kiufupi ni kwamba suala la taksim tauhidi ambalo amejaribu kulitetea Muhammad ni suala ambalo si sahihi, ni bid'a katika bid'a mbaya ambazo wanazo mawahabi, na hawa mabwana wanazo bid'a nyingi tu walizozikubali. Licha hayo madomo yao wala sikushughulisha huko kujipamba kwao hawa mabwana kusikushughulisha. Hawa mabwana wabovu katika fiqh, wabovu katika tauhid, mambo ya aqida, wabovu katika yani kila kipengele, kila kipengele wabovu. Na hayo tutakuja kuyaona biidhnillah, wasikushughulishe maneno yao. Kwa hiyo huu ni uzushi, na uzushi huu hauna dalili na haujasomeshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunakuombeni tu muendelee kujifunza zaidi na mkubali kwamba uzushi huu hauna dalili. Na sisi tulikuwa tunasoma skuli zamani, kitabu sijui cha darasa la 4 kile, wametia mkono wa mawahabi, lakini ndio vitabu vyenyewe vinachapishwa kwenye wizara hizo zinasimamiwa na makafiri, ndio wao wao kundi moja.
Ajenda zao ziko wako chini ya mwevuli wa Mayahudi. Kundi la Kiwahabi liko chini ya mwevuli wa Mayahudi. Wao si makafiri, lakini wanasukumwa sukumwa na mambo yao, tabia zao, maana yake mtihani Allah, zinalingana na makafiri. Sasa tunafundishwa kwenye kitabu tauhidi iko rububia, asma wa sifati, ndio kwa wadogo. Baadaye mimi nikaja nikamwambia mwanafunzi wangu mmoja yuko primary, nikawa namfundisha, nikamwambia tauhidi haijagawika pote ile bondeni. Mimi mdogo, lakini nikawa namtengeneza mapema. Sisi tumesomeshwa siku hivi, nikaanza kumfahamisha kidogo kidogo, mdogo lakini sielewi, namfahamisha. Basi alirudi skuli akaenda mwambia mwalimu wake tauhidi haijagawika, na siandiki tena tauhidi kwamba imegawika. Fulani kanisomesha hivi. Sasa yule mwalimu akampa taarifa mzee, yule mzee akaja akanambia. Kwa hiyo yule mwanafunzi nikamwambia, wewe skuli jibu hivi, lakini tauhidi haijagawika, ni bid'a mbaya.